Tabora, karibu Toronto.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian akiwa hapa kituo cha afya Maili 5 manispaa ya Tabora anapewa taarifa ya watoto waliozaliwa 11 usiku wa kuamkia ujio wake na matroni wa kituo hiki Betha Kulwa.
Tumeweza kupata watoto 11 ambako kuna mama mmoja amejifungua mapacha. Tukilinganisha mwaka jana na mwaka 2021 na 22 tunaona kwamba elimu inaendelea, yani wakina mama wengi wanapata elimu. Kwa hiyo hatuna wakina mama ambao wanajifungulia nyumbani, labda ijitokeze bahati mbaya.
Mara baada ya kutembelea na kutoa msaada kwa wazazi waliopo katika kituo hiki, Balozi Daktari Batilda Burian anatoa neno.
Sisi tukasema tuanze kwanza kwa watoto waliozaliwa, lakini pili kwa watoto ambao tayari wamezaliwa kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha sita, wote wanapanda miti. Na nashukuru katika wazazi ambao tumewatembelea, tumewaona wakina mama 10 waliojifungua watoto siku ya leo, na kati yao watoto 7 walikuwa ni watoto wa kike na watoto watatu alhamdulillah walikuwa wa kiume.
Fatuma Juma, Hadija Isa, Salma Musa na Hamisi Mtwale ni baadhi ya wazazi na walezi wanaahidi kutekeleza maelekezo ya serikali.
Tunaishukuru serikali kuja kutuangalia kwa sisi tuliojifungua. Mungu awajalie, awazidishie kila la heri.
Sisi kama wazazi tutaliendeleza swala la upandaji miti, tutalitekeleza na tutapanda miti.
Sisi kama wazazi tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuhamasisha kupanda miti.
Tutaendelea kutekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Tabora kwa kupanda miti kwa kila mtoto atakayezaliwa, tutampandia mti wake na tutaendelea kuusimamia na ukuaji wake, kwa sababu tumeona na tumeshuhudia faida kubwa za miti katika jamii, lakini hasa katika mkoa wetu wa Tabora.
Kwa upande wao wakazi wa manispaa ya Tabora, Rashidi Guriku, Violet Lusana na Hamisi Kiyogoma wanaeleza faida ya miti iliyopandwa na itakayopandwa.
Kwanza miti mwenyewe wengine wamepanda kwa ajili ya kuni, wengine miti ya kujengea, vivuli, matunda. Kwa hiyo watu wa Tabora hakuna mtu atakayepinga, kwa sababu Tabora kwanza ilikuwa na asili ya misitu. Sasa wameshaona madhara ambayo yanatokea mahali ambapo mvua imekuwa hainyeshi kutokana na ukame ambao unatokea.
Faida za upandaji wa miti, kwanza tunapata kimvuli, lakini pia tunalinda uoto wa asili na vyanzo vya maji, lakini pia ni chanzo cha mvua pamoja na kukuza na kuendeleza uoto wa asili wa mkoa na nchi yetu.
Tunakuwa tumepata vivuli. Mfano ni vitu ambavyo vinaonekana kwa uhalisia, wanaofanya shughuli zao kama madaradara wa baskeli, mabodaboda, hata wakina mama wanaouza matunda yao, hata wakina baba wanaouza kahawa. Imekuwa ni sehemu ya vivuli na wanatekeleza majukumu yao kwa weledi mzuri na wanapata vipato vyao wakiwa wako kivulini.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.